Tumeona mambo mawili kumlingana Mungu, na tumeona neno na imani kama mapacha wanavyofanya kazi ndani ya mtu katika ajenda ya kitaifa. Sasa ukisema taifa, acha kukimbiza akili Magogoni, usikimbize akili Dodoma, usikimbize akili Mwanza, Arusha. Taifa ni wewe. Imani imekaaje? Neno limekaaje? Pima imani na neno hapo na kumlingana Mungu. Watendeni mema watu wote bila kujua hali zao na dini zao. Wewe watendee tu mema bila kujua anatokea dini gani, ni wa wapi, simjui. Tenda mema kwa watu wote. Maandiko yananiambia, Elisha akamwambia, nenda katake vyombo vingi kwa majirani. Unapobeba ajenda ya kitaifa, nataka nikuonyeshe utoke nje ya dunia hii. Walilibeba taifa lao kwanza, lakini taifa ulibebi mpaka unaanzia familia. Lakini familia unaikoje? Familia yote haibebeki, ni nzito. Sasa lazima familia uikane. Maana uponyaji wa Yesu unategemea wagonjwa waliopo, na miujiza ya Yesu inategemea upako wa imani ulionao wewe. Imani yako ndio uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, akili. Ndipo Mungu anataka tukae. Ndio wengi tunaita kiroho. Uwe rohoni. Unaposikia uwe rohoni, maana yake uwe na akili. Hawa watu hawako rohoni kabisa, maana yake hawa watu hawana akili. Unapokuwa unabeba ajenda ya kitaifa, taifa ni wewe. Lakini akili zikipotoka, unasema taifa ni wale. Sasa tunaingia jambo la tano la kuzingatia unapobeba ajenda ya kitaifa. Maarifa yanashikika. Hekima ni kama upepo, hauwezi kuushika, lakini maarifa yanashikika. Maana yake shetani alipeleka macho ya Eva kuangalia kitu kinachoshikika na kinaonekana, kinaitwa maarifa. Kwa hiyo ninachokupa ni chakula pure kutoka mbinguni, hakijagoshiwa na mwanadamu.
Naam, ni mambo 7 ya kuzingatia unapobeba ajenda ya kitaifa.
Mungu alipokuwa ananifundisha niwaambie watu wake, angalia,
Ungana na Mwalimu Tengwa katika mfululizo wa somo hili kupitia YouTube channel ya Tengwa TV.
hekima inatoka ndani ya maarifa, lakini haya maarifa nimeshaandika hayo mambo mawili tayari, upande huu na upande huu.
Washirikishe na wengine wapate kujifunza somo hili. Mungu akubariki.
Kwa hiyo hekima ni mtoto. Leo nitaeleza mambo kadhaa hapa, yako mambo kama 7 nitakwenda kuyaeleza, alafu baadaye tutakwenda kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, lakini pia kuomba kwa ajili ya wagonjwa walio na shida mbalimbali katika maisha yao. Ndani ya haya mambo 7 nitakayoeleza leo, nitakuwa ninagusa maeneo yanayokugusa binafsi, maeneo yanayoligusa taifa la Tanzania, maeneo yanayogusa uchumi wako, maeneo yanayogusa hatima yako. Nitagusa maeneo yote na maeneo yanayogusa mwenendo wako wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee mambo 7. Mambo 7 ya kuzingatia. Mambo 7 ya kuzingatia unapobeba ajenda ya kitaifa. Mambo 7 ya kuzingatia unapobeba ajenda ya kitaifa. Mambo 7 ya kuzingatia katika taifa. Hicho ni kichwa cha somo, mambo 7 ya kuzingatia unapobeba ajenda ya kitaifa. Kabla hatujaanza kuona jambo moja moja, nataka niweke msingi kidogo na utangulizi. Kwa nini watu wanaomba baraka na hawajai kuzipata? Je, ni kweli Mungu hajibu? Nataka niweke utangulizi. Tunapomsoma Yabesi katika Nyakati wa Kwanza, usiandike, naweka msingi. Acha napojenga msingi, acha nisome hiyo mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4. Itatusaidia kujua tunakoelekea.
Maana nina mambo mazito ambayo sijawahi kuyafundisha mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tumebeba ajenda ya kitaifa, ndio maana niko kwenu hapa Kibaha kama wana maombi. Ninyi ni ma warriors. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa somo ninalotaka kufundisha hapa lina, nimesema mambo 7 ya kuzingatia unapobeba ajenda ya kitaifa. Naweka utangulizi. Huu utangulizi na huu msingi ni muhimu sana. Umebeba baraka zako, umebeba uponyaji wako, umebeba hatima ambayo umekuwa ukitafuta miaka nenda rudi. Umekuwa mwajiriwa wa serikali, umestaafu. Umekuwa mfanyabiashara, biashara imefilisika. Umekuwa umeolewa, ulikuwa unafunga kuomba uolewe, ukaolewa, ndoa ikavunjika. Si unanielewa? Ehe. Kwa hiyo ime contain kila kitu kiko huko ndani, ni container kubwa. Kwa hiyo nitafundisha kitu ambacho sijawahi kufundisha mahali pengine, lakini kwa sababu ya kibali ambacho Mungu amenipa nitaachilia haya mafundisho kwako. Nina kuonyesha utangulizi na kuonyesha makosa ambayo watu wameyafikiri kwenye fahamu zao. Kabla sijaanza kutaja haya mambo 7, nimetoa mfano wa Yabesi. Hakuwa na askofu, hatuoni mchungaji pale, hatuoni shemasi, hatuoni dini, hatuoni kanisa. Lakini huyu ndugu wala hakumlaumu mama yake. Ngoja tuone alifanya nini napojenga msingi. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza, nimesema tusome Nyakati wa Kwanza sura ya 4. Wana wa Yuda, Peresi na Hazon na Kami na Huri na Shobali na Reaya mwana wa Shobali akamzaa Yohathi, na Yohathi akawazaa Ahumai na Lahadi. Hizo ndizo jamaa za Wasorathi. Na hawa ndio wana wa babaye Etamu, Yezreeli na Ishima na Idbash, na umbu lao aliitwa jina lake Haselipon, na Panueli na babaye Gedon, na Ezeli babaye Husha. Hao ndio wana wa Huri mzaliwa wa kwanza wa Efrati, babaye Bethlehem. Kwa hiyo anaonyeshwa huyu alikuwa ni babaye Bethlehem. Naye Ashuri babaye Tekoa alikuwa na wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na wake wawili. Wake wawili wanatajwa Hela na Naara. Naye Naara akamzalia Ahuzamu na Heferi na Temen na Ahashtari. Hao ndio wana wa Naara. Sawa sawa. Na wana wa Hela walikuwa Serethi na Ishari na Ethani. Na Hakosi akawazaa Anubu na Sobeba na jamaa za Aheri mwana wa Harumu. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, naye mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Nina kitu kizito sana kama nyundo itashuka ndani yako leo. Nyundo, uzani wa nyundo hii niliyo nayo itakwenda kubomoa fikra, mawazo, mwelekeo, mtazamo mbovu uliokuwa nao kwa muda mrefu, uliokukwamisha ufike hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia gharama, angalia gharama ambayo mwandishi msomi aliyeandika kitabu hiki alivyofuatilia utafiti, Alianza kufanya utafiti wa baraka aliyoipokea Yabesi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa ni msomi mwenye elimu, akawa anafuatilia maisha ya watu kwenye lile eneo na lile taifa la Israeli. Akazunguka kaya kwa kaya, anatembea mji kwa mji, wilaya kwa wilaya. Akagundua maisha ya watu wote yako sawa, uchumi wao unafanana, wote wana mikopo benki, wote wanadaiwa, wote wanalia hali sawa ya maisha yao kuwa hayana mwelekeo. Akaangalia hali ya kisiasa ya hawa watu. Angalia, yanaitwa mambo ya nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuna nyakati zilikuwa zinaamua juu ya watu. Sasa huu wakati unaamua ulikuwa ni wakati ambao kila mtu anaangalia aina ya maisha aliyonayo na familia yake. Ndio maana utaona huyu jamaa ameanza kufanya tathmini yake kisensa. Hii ni tathmini iliyofanyika kama mtu anavyohesabu sensa, kwa sababu nyakati zile hapakuwa na mtu aliye juu ya mwingine kimfumo wa maisha. Wote walikuwa wamebinywa, wote walikuwa wamekandamizwa katika nyakati hizo. Ndio kikaitwa kitabu cha nyakati. Humu utaona kuna habari za Sulemani, kuna habari za Daudi, kuna habari za Samueli, kuna habari za nani, ziko huko za wafalme mbalimbali. Ni mambo ya nyakati. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa mwenye hekima na akili, akaamua kufanya utafiti aone ni nani ana akili katikati ya jamii iliyo na ustawi ulio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikufundishe kwa aina kuu tatu za kufundishia. Bwana asifiwe. Nataka nikufundishe hili somo kwa mitaala mitatu tofauti tofauti, ili au vinginevyo hutanielewa. Kwa lazima nipanue uwezo wa kufundisha ili mafundisho haya usitegemee tena kutafuta msaada baada ya mafundisho haya. Pengine utaiga mfano wa Yabesi. Bwana Yesu asifiwe. Ili usitegemee makongamano, utafute muujiza wako. Uwe leo upate muujiza wako wazi wazi hapa. Angalia maeneo matatu ya kufundishia katika somo langu. Nitachukua mfano wa anga, sema anga. Halafu nitachukua mfano wa ardhi, sema ardhi. Hayo ni maeneo nitakayofundishia kama mitaala. Anga, mtaala unaitwa anga, mtaala mwingine unaitwa ardhi. Sawa sawa. Halafu mtaala mwingine unaitwa maji au bahari. Nitachukua tu maeneo ya kufundishia ili kanisa litoke kabisa, kama tunaamua kutoka huko tunakotaka tutakiwe kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo nitafundishia, nitachukua maeneo ya kutembelea, yatakuwa maeneo yangu. Yabesi akatokeza bila kuangalia mfano wa mtu aliye mbele yake, wala kuiga mfano wa mtu yeyote katika hilo eneo. Kwa hiyo kama kulikuwa na machinga akawacha machinga. Kama kulikuwa na wakulima akaacha mambo ya kuiga kulima. Kama walikuwa wanaenda China wote kununua biashara za simu akaacha kufanya hivyo. Kwa hiyo akakaa peke yake. Alipokaa peke yake akaanza kufikiri kana kwamba duniani hayupo mtu mwingine isipokuwa yeye, na vitu vilivyomsaidia Yabesi. Najenga msingi ili niende kwenye yale mambo saba. Ni anga. Anga lilimsaidia, na ardhi ikamsaidia, na maji yakamsaidia, kama mitaala ya kufanikiwa kwake, kama kufundishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ardhi kwa nini? Anga kwa nini?
Maji. Kwa nini? Hii dunia yote unayoiona wewe haikuwa hivi unavyoitazama. Wakati nasoma hapa na Roho Mtakatifu ananisaidia kuona vitu vya kitaifa na vyenye ustawi wa watu juu ya huyu mtu, yani waliofanikiwa kujua kuomba kimkakati na wakajifunza kuhusu ajenda zinazohusu taifa, wamewekwa humu wote. Danieli yuko humu, Gideon yuko hapa, Hana binti Fanueli yuko hapa, yule Hana mme wa Elikana yuko hapo, si unanielewa? Eli Samueli yuko hapo, haya Elia yuko hapo, Elisha yuko hapo. Wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Katika mifano michache ya kufundishia, hata yule mwanamke aliyekuwa mke wa nabii ambaye alimwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mme wangu alikuwa ni nabii kwa Bwana, lakini amekufa, hajatuachia usia wala urithi wa chochote isipokuwa ametuachia urithi wa madeni. Nabii tusaidie. Elisha akajiondoa kwenye soko la manabii walioko leo duniani, akajiondoa kwenye hilo soko. Hakufanya kama manabii wafanyavyo leo, wala hakufanya kama mitume wafanyavyo leo. Akasema mimi siingii sokoni. Akamuuliza, kwa hiyo nini unataka unifanye? Akasema binti zangu wanauzwa leo hii saa 9 mchana wanauzwa. Na jamaa anayetuia ameshapiga mnada na wauzaji wameshakufika sokoni, wanataka kununua binti zangu na mimi nauzwa pamoja nao. Elisha akamuuliza, una nini nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Una nini nyumbani? Ulicho nacho nyumbani ndiyo itakuwa capital ya kuanzia. Una nini? Katika makablasha yote ya kuwa bankrupt na empty, kitu gani? Kuna kitu kimoja unacho. Akasema sina kitu. Hebu sema sina kitu. Ndio watu wengi wanavyosema, hata mimi sina, hata mimi sina. Hata tukitangaza hapa changia kongamano la maombi ya toba kitaifa, utasema huna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize kwa makini. Yule mwanamke kauli yake ya kwanza akasema sina kitu. Alafu kuna fikra ikamwijia nyingine kwa nyuma, akasema ila mafuta kidogo kwenye chupa. Alikumbuka jana usiku kuna mafuta kidogo ya shilingi 200, kile kibaba. Alipima kile kibaba akaungia matembele, alafu akakomba kabisa. Lakini ile chupa unajua ikawa mafuta mazito. Unajua ikishafika jioni au asubuhi mafuta yanakuwa mazito. Kwa hiyo kwa bahati nasibu, kwa nasibu yakabaki mafuta ya kukombeleza. Unanielewa? Yaani chupa umeshamimina mafuta yameisha. Sasa wengine wao wanagonga gonga kabisa kwenye sufuria. Lakini yule mama akasema kwa sababu ni mazito siwezi kuyagonga. Kesho jua likiwaka tutayaanika. Akakumbuka kuna mafuta kidogo kwenye kachupa ya kukombeleza. Maandiko yananiambia Elisha akamwambia, nenda katake vyombo vingi kwa majirani kupitia tone la hivyo mafuta yaliyoganda, mafuta ya kupikia ya korie. Katake vyombo vingi kwa majirani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona ni jambo jepesi. Sasa angalia majirani anaotumwa, nabii anamtuma aende kwa majirani aombe vyombo, yani madiaba, mapipa. Hiyo nchi ni nchi ya kule mashariki ya kati, kulikuwa na ukame wa maji. Kwa hiyo kila jirani vyombo anavyo vichache, na kama anavyo vingi amejaza maji yake. Akaanza kwenda kutaka vyombo kwa majirani. Majirani wakaanza kusema hatukupi vyombo. Tunajuaje kama pipa langu utaliuza? Wewe huna hata maji nyumbani, ni maskini ambaye huna hata maji ya kunywa. Unajua maskini hakosi hata maji, lakini yule mama ni maskini hata maji hana. Na leo tumesikia madalali wameshasimama kutangaza bei ya kuuzwa kwako. Unatuambiaje? Sasa ninayemsema hapa ni yuko kwenye ajenda ya kitaifa. Huyu mama Yabesi yuko kwenye ajenda ya kitaifa. Maana yake kupitia huyu mama leo tunahubiri injili kipande chake. Lakini siku ya changamoto aliyokuwa nayo Ni mwandishi peke yake mwenye hekima alikuwa kwenye utafiti, ndio akamgundua huyu mama ametajirikaje, ndio akaanza kutoa historia. Utajiri wangu unatokana na mfumo huu ambao haujawahi kuwepo duniani. Si unanielewa? Kwa hiyo watu, maisha yako kuharibika ni kwa sababu ya mifumo ya kuiga dunia na watu unaowaona na mitazamo unayoitazama. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili la mambo saba ya kuzingatia unapobeba ajenda ya kitaifa, nataka nikuonyeshe utoke nje ya dunia hii. Si unanielewa? Mpaka wapatikane watu watakaotoka nje ya hii dunia. Na wote waliofanikiwa kwenye maandiko kiustawi walilibeba taifa lao kwanza, lakini taifa ulibebi mpaka unaanzia familia. Lakini familia ikoje? Familia yote haibebeki, ni nzito. Sasa lazima familia uikane. Ndio Yesu akasema, kadhalika asiyemwacha baba, mama, watoto, mke, mume, asiyewachukia kwa ajili yangu na kwa ufalme, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maanake wanaokuja kwangu mpaka wawe nje ya mindset zao, wawe zaidi ya ufahamu wao, watoke nje ya ufahamu wao. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu mama alibeba ajenda ya kitaifa kwamba niko tayari kulaumiwa na mkoa mzima, niko tayari kulaumiwa na wilaya yote na kijiji chote kinichukie, lakini lazima taifa liokoke, lazima watu hawa wapate mustakabali wao. Naye Yabesi akamlingana Mungu. Maandiko yanasema naye Yabesi akamlingana Mungu. Wacha tusome hapo. Jambo la kwanza, kumlingana Mungu. Mambo saba ya kuzingatia unapobeba ajenda ya kitaifa. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Hapo hakuna mtu aliyemuongoza maombi, Mungu akamjalia. Angalia kitu kinachoitwa kumlingana Mungu. Ndicho kitu ambacho Adamu alikipoteza. Adamu alipoteza kumlingana Mungu, akafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Kumlingana Mungu. Lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu. Hasa hozi ni kitu gani? Hozi izidishwe, hozi yangu, hozi yangu. Una nini nyumbani? Hozi. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unafikiri wewe kuwa kitakufaa hakikufai. Kile unachofikiri wewe kitakufaa sio cha kwako wala hakikufai. Kwa hiyo usikitumainie kama mtaji. Huyu jamaa aliomba hozi yake izidishwe. Hozi. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba hozi izidishwe. Ziko tafsiri mbalimbali zinazotafsiri hiyo hozi, lakini mimi acha ni tafsiri kwa lugha ya kiroho, na mkono wako ungekuwa pamoja na mimi. Mtazamo wa kwako, mtazamo ulio nao. Kwa nini unaishi? Huyu jamaa kuna kitu kinaitwa uovu, ndio kitu cha kwanza alichokiona kuwa nuksi kwenye maisha yake. Angalia anachosema. Aliona lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu. Sasa uovu unaozungumzwa, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Umenielewa? Usiwe kwa huzuni yangu. Maana yake Mungu, acha kuangalia mfumo wa ukoo na desturi tulizozaliwa nazo, usizitazame. Hatima yangu iko wapi? Kwa hiyo hatima yangu isiambatane na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako isiambatane na uovu. Hatima isiambatane, your destiny. Kutokuiconnect destiny yako na uovu. Uovu ni kitu gani unaozungumzwa hapa? Kwa sababu Adamu hakuiba, Adamu hakudhulumu mali ya mtu. Kama uovu ni kudhulumu, Adamu hakudhulumu. Kama uovu ni kuzini, Adamu hakuzini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuzini. Wakati Petro anamwambia Yesu, Bwana, hayo hayatakupata. Maana yake nini? Usife. Mimi Yesu sitaki ufe. Bwana, usife. Hayatakupata mambo ya kifo. Usizungumzie mambo ya kufa. Mtu ambaye anakataa usife, anakutakia mabaya. Nakuuliza swali, mtu anayekukatia usife anakukatia, anakuwazia mabaya. Vipi kama mchungaji wako akwambia nakutakia ufe? Si utamwona na pepo? Lakini akikwambia Bwana aizidishe miaka yako, hautakufa bali utaishi, unasema amen, si ndio? Hebu mimi niseme Bwana hapana, hoja niseme hivi, hautakufa bali utaishi. Sasa Yesu hakushangilia. Petro akaleta andiko, Bwana hutakufa bali utaishi. Yesu, acha kuhuzunika, kiri Zaburi. Zaburi ya 82, sio ya 80 ngapi ile? Ya 91 eh? Zaburi ya ngapi? Sitakufa. 118. Asante sana. Petro alikuwa msomaji wa maandiko. Zaburi ilikuwepo wakati Yesu yupo na Petro. Ilikuwepo Zaburi. Kwa hiyo jamaa akaikumbuka Zaburi, Bwana, hayo mambo ya mauti usiyataje, hautakufa bali utaishi. Yesu akamwambia, rudi nyuma shetani. Aya, sasa imekujaje shetani tena hapa? Hozi yangu. Ningenizidishia hozi yangu. Hebu sema hozi yangu. Hiyo kitu hapo. Yesu akaona uovu ndani ya kinywa cha Petro. Wakati Petro anawaza, anamwazia mema Bwana wake, asiende msalabani, asife. Na Yesu alipolazimisha kwenda kufa, jamaa akasema, wewe biashara nilikukataza, mimi siko pamoja na wewe, sikujui. Akamkana. Kwa sababu gani? Nilikuzuia, angalia yanayokupata, kwa hiyo sikujui. Akamkana mara tatu. Hata wewe ungemkana mara tatu, si ulikuwa umeshamkemea? Na Petro alikuwa ni mzee, Yesu ni kijana. Petro alikuwa na miaka 50, Yesu na miaka 33. Bwana Yesu asifiwe. Kuelekea na miezi 6 hapo 7 na 6 hapo, maana ndio ilikuwa wakati wa kusulubiwa kwake, anaelekea kwenda kusulubiwa. Kwa hiyo alisema, unajua huyu jamaa nika kijana nimekaambia sana, haka kahubiri, ni kweli ni Bwana wetu ameponya, lakini nimemshauri. Unajua unakataa washauri wa wazee. Sasa leo acha yampate. Mimi hamna. Akaja mwingine akamwambia, na wewe uko pamoja naye? Akasema, huyu jamaa simjui, nilishamuonyaga hasikabili asiende kufa leo, yana kifo hiki hapa. Haya, atajiokoaje? Sasa wewe unataka kuniambia nini? Hosea. Maana yake ni kwamba unapotaka kujiweka hai, uhai ulio nao unaotakia maisha marefu, unawatakia watoto wako na watoto wa watoto wako mabaya, uovu. Uovu ni kujitakia maisha marefu yasiyomlingana Mungu. Unajitakia maisha marefu yaliyoharibika. Kwa hiyo unaishi miaka mingi ili kutesa vizazi.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alipoichungulia hiyo duniani akasema, oh, hapana, miaka ya waovu itapunguzwa, bali miaka ya wenye haki itaongezwa. Kwa nini? Maana wakizaa watazaana wao kwa wao, wakitawala watatawala wao, waovu watawala wapo, watu ufanyaje? Watu umia. Aka neno hili uovu liko kwenye hatima. Sema hatima, destiny. Yesu hatima yake ilikuwa kwenye mateso. Hatima ya Yesu ilikuwa msalabani, ilikuwa kwenye mauti yake. Hatima yake ya kuwa kiongozi mkuu duniani na mbinguni, kuwa mfalme wa wafalme, ilikuwa msalabani, ilikuwa kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo wa maisha unaotaka uchenji, ugonjwa wako unaotaka uondoke, hali yako ya kiroho unataka iondoke, maisha ya watoto wako na watoto wa watoto wako, changes kwenye life yako inakutaka ufanye maamuzi ya hasara. Mambo unayoyaogopa ndiyo yanayokupata. Kama unaogopa hasara ndio unafilisika. Asiyeogopa hasara afilisiki, maana yeye hutoa, anajua hatapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uovu ni ule mfumo unaotaka kuipoza kana kwamba unakuhurumia hatima, ndio unaitwa uovu. Uovu, narudia, uovu ni ule mfumo wa maisha ambao unaibembeleza hatima yako, unaibembeleza, unaikumbatia, usife Bwana, ina haja. Tumuulize Daudi, hatima yake ilikuwa kwa Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi anaiona hatima kwa Goliati, Waisraeli wanaona suluba na mateso, uwepo wa Goliati. Kiswahili hiki kinaendana. Ngoja nirudie vizuri. Wakati Daudi anaona fursa ya kufanikiwa kupitia Goliati, uwepo wa Goliati ni fursa ya Daudi. Waisraeli na kaka zake wakina Shama, wakina Eliabu wanaona uwepo wa Goliati ni tatizo. Wangapi wanaona tatizo ni tatizo? Hawaoni tatizo kama fursa ya kwao. Hozi yako usiambatanishie na uhai wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana uhai wako ulivyo connect uko kimakosa, kwa sababu umeweka uhai wako kwenye vitu unavyoviona. Vikiondoka unaona hutaishi tena. Kwa hiyo kwa sababu hiyo huna maisha unayopaswa uwe nayo ambayo hayaonekani sasa. Unayo unayoyaona na hayawezi kuondoka, maana umeyawekea uhai wako. Kwa hiyo ni mpaka uache kuthamini uhai wako ili yale maisha, vile vitu vilivyoshika uhai wako vife, alafu vitokee vitu vingine visivyoshika uhai wako ambavyo wewe hujawahi kuwa navyo. Kamuulize Yakobo, alikuwa polini peke yake, si unanielewa? Anachunga kondoo peke yake, yeye na wanyama, hakuwa na mtu hata wa kupiga naye story. Kondoo ndio rafiki zake na mbuzi, lakini alipata wanyama wa madoadoa na marakaraka kutoka kwenye maisha ambayo hawajawahi kuwa nayo. Alikuwa tajiri sio kutokana na Labani, alikuwa tajiri kutokana na mabeberu aliyoona kwenye maono usiku, ambayo mabeberu hayo sio ya duniani, ni ya mbinguni. Unataka kumiliki maduka, acha kuyaona maduka unayoyaona. Yako maduka ya mbinguni yanayouza vitu vya mbinguni. Uwaletee wanadamu hawajawahi kuviona hivyo vitu, ndio huyo yawe maduka yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatakaje? Maandiko yanasema msiviangalie vinavyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali angalieni yasiyoonekana, maana hayo yanadumu milele. Sasa inakuja una connect, itakuja na jambo lingine la pili hapo baadaye kwenye kumlingana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo uchelewaji. Sasa Daudi akaona ninaenda kuchukua mtaji na mwenye mtaji wangu ni Goliati. Kwa hiyo Goliati siendi kumuua mimi. Utamuuaje mtu ambaye ana kitu chako anaja kukabidhi? Atakupaje? Kwa sababu lazima asaini.
Bwana asifiwe. Daudi hakumuua Goliati wala hakupigana na Goliati. Unawezaje kumuua adui yako wakati hajakukabidhi funguo za gari yako? Ana pesa zako benki, adui yako ana pesa zako benki, na wewe unataka unamwombea afe. Akukabidhi kwanza document. Daudi akaichungulia fursa akasema, huyu Goliati sio wakufa, nitakiwa nikabidhi document. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akagundua Goliati amejiconnect na Sauli, wana undugu. Kwa hiyo nitaua mwili wa Goliati, lakini roho ya Goliati itakuwa inaishi kwa Sauli, ili Sauli anikabidhi vitu vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanielewa? Ndio maana akasema hii roho ya kusema unataka kuniua inatoka wapi? Mimi siwezi kupambana na wewe, nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Ili Bwana wa majeshi auwe mwili, nafsi inakaa kwa Sauli. Kaangalie Daudi baada ya kutawala, Sauli alipomkabidhi funguo za kumchukua mke wake, akampa na kila kitu, ufalme sijui na nini na mavazi. Wewe umemuua jamaa huyu alikuwa ananisumbua. Connection ya Sauli ilikuwa kwa Goliati. Kwa hiyo mwili wa Goliati ulikufa, roho ikaishi kwa Sauli. Ndio maana Sauli akataka kumuua Daudi, kwa sababu aliyekuwa anamuua Daudi sio Sauli, ni Goliati. Alikuwa anaishi ndani ya Sauli. Alichukua fumo akamrushia ukutani, Daudi akakwepa ikapiga ukutani. Akajaribu kupiga mishale ili amuue. Utawezaje kumuua mtu aliyekuulia adui yako? Sauli hajawahi kuwa na akili mbovu namna hiyo. Na ndio maana Daudi alipoiona hiyo kona akasema, Sauli siwezi kumchukia, maana sio yeye anayeishi. Maandiko yanasema Bwana akamletea Sauli roho mbaya. Alitoa kwa nani? Kwa Goliati. Zile roho mbaya ni akiba. Yanapokufa majamaa yale mabaya, roho zao zile zinawekwa kwa wafalme wanaokutawala wewe, ili wewe zile roho uzitumie kama msaada wa kukusaidia kupenya. Sasa na wewe unataka wafe wakati hujakabidhiwa. Kaambia Sauli, sikuui, utaniuaje? Endelea kuwepo wakati mimi naimarishwa kuwa rais, wewe endelea kuishi. Kwa hiyo hutaki kufa mpaka nitakapotawala. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Sauli hakuna aliyemuua, alijua mwenyewe. Kwa sababu gani? Hakuna kuweza kumuua. Hakuna alikuweza kumuua Goliati, alijua mwenyewe. Sasa Mungu anapoona watu wake hawana maarifa ya kiakili kule ndani, wanazipiga hatima zao. Hozi yako usiipige hozi yako. Hozi yako ni ya kuzidisha, usijumlishe. Lau kwamba ungenizidishia, soma maandiko hayasemi nijumlishie au nizidishe. Zidisha maana yake times. 2 mara 2 ni 4. 2 mara 8 16. Kwa hiyo jamaa kanafanya kupiga times. 7 mara 7 49. 7 kujumlisha 7 14. Kipi kubwa? 14 49. 49. Kwa hiyo wewe usihangaike na 14. Zidisha hozi yangu. Wangapi leo wanapiga hatima zao? Sasa angalia hatima yako, usiipige tena. Naomba usiipige. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako iko kwenye wakati mgumu kwa sababu wewe unaitakia mema. Ndio kosa. Na yenyewe inasema usinitakie mema. Acha nikupitishe kwenye miba ili ukawe mfalme. Acha nikupitishe kwenye suruba ili ukawe mkuu. Au unasema unanitesa. Hatima inataka upite kwenye eneo gumu. Daudi alipochungulia maeneo mengine, Zaburi ya 24, ya 23, akasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Aliona bonde lile la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nani? Ile bonde lina dhahabu zangu, lazima nipite nikaziokotemo. Ulishaona dhahabu zinakaa angani au zinakaa juu ya miti ili uzichume? Zinakaa gizani, na wewe giza hutaki. Shimoni, dhahabu ziko kwenye mashimo, almasi ziko kwenye mashimo. Wewe unaogopa kuingia kwenye shida ambayo inakutengeneza ili utoke na hatima yako. Huyu jamaa alipozaliwa kwa huzuni, wale ambao hawakuzaliwa kwa huzuni walibaki na hali hiyo hiyo.
Aliyezaliwa kwa hali ya huzuni akasema I have to change my life kabisa. Hii hapana. Kwa sababu wale jamaa walijiona sisi hatuko kwenye huzuni. Mama yetu alituzaa tunakula keki, tunakula mikate, tunafurahia, tunapewa school fees, hatujapungukiwa na kitu, tunapelekwa na magari ya shule. Yale majamaa ambayo yalikung'uta umande yakiwa hayana viatu, leo ndio wanasiasa makubwa, ndio mabrigedia ya jeshi, yanakula muogo mkavu shuleni, nyundo nyundo, machacha huku kwenye miguu, limekomaa. Mtoto anatembea kutoka hapa maili 10 kwenda shule, maili 30 kwenda shule na kurudi. Anasoma kwa uchungu, anasema nitaikomboa tu familia yangu, lakini anasoma tu hawezi si umenielewa kwa makini? Sasa wapendwa, angalia hatima yako unaipeleka kwenye maombi, umeenda kuipoteza. Usibebe hatima yako ukaombewe, unaiteketeza. Na kufunulia, nimesema nakupa nyundo leo. Hiyo ndio nyundo. Usiende kuombewa, kwani unapoenda kuombewa, Bwana Yesu hanaga muda huo wa kuombea watu, kuwawekea mikono ili wabarikiwe, ili watoke kwenye shida. Wakati wewe umejikusanya ili Yesu aje akuguse akuponye, Yesu anasubiri mtu anayekuja akiwa ameichukia hatima yake, hana urafiki nayo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wajue nachosema. Ngoja tusome. Ngoja twende kidogo. Ngoja twende kidogo. Twende kidogo hapa. Sura ya 5 ya Marko, mstari wa 25 mpaka wa 20 mpaka wa 30. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, vitu vyote amegharamiwa. Maana waganga wanategemea vitu vyako na mshahara wako. Kila siku mshahara hautoshi, vinapuruliwa, vinaondoka. Lakini angalia maandiko yanavyosema, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa anatetea hatima ya kupona kutegemea kuuza vitu ili apate uponyaji. Vitu havikumpa uponyaji, vikaisha. Vilipoisha, huyu mwanamke akawa maskini, mgonjwa. Alikuwa ni mgonjwa mwenye haueni, ana vitu. Sasa angalia, mgonjwa maskini ameongezeka, amepungua? Nauliza swali, ni heri maskini, ni heri mgonjwa mwenye fedha au mgonjwa asiye na kitu hata fedha hana? Mgonjwa yupi ana nafuu? Mgonjwa mwenye fedha, si ndio? Sasa Yesu akasubiri huyu mwanamke vitu vilivyoshika uhai wake viondoke. Maana vitu unavyovitegemea, uhai wako umeuwekeza kwenye hivyo vitu. Maana yake hivyo vitu kazi yake ni kuangamiza maisha yako, kuangamiza uhai wako. Ndio maana utaona huyu mama baada ya vitu kuisha, akili ikaja. Ikaja wapi? Ikatoka kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mitaala mitatu niliyokufundisha. Ikatoka juu ya ardhi, mitaala ikatoka kwenye anga. Anga maana yake nini? Maana yake ndoto. Unaposema anga unamaanisha ndoto za usiku. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema maji, maji maana yake nini? Unaposema maji unamaanisha utakaso au usafi. Maji yakikosekana, dunia yote inanuka. Yote. Utajisafishaje chooni? Utanawa vipi mikono yako? Unamhudumia daktari, unahudumia wagonjwa, wanafanya operation hospitalini kule. Utaoshaje mikono yako? Watoto wanatakiwa wanazaliwa, wanaenda kuoshwa, utawaoshaje? Wamama wanamwaga damu, utawaoshaje? Watanuka, ni kunuka, maji yakikosekana. Kwa hiyo anga ni ndoto, maji ni utakaso. Nachukua kama kanuni ya kufundishia. Ardhi ni wewe, mtu, udongo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mitaala mitatu ya kufundishia. Anga, mtu bila ndoto anapotea. Anga, anga ni kifungo la maono, hakuna kitu. Wakina Danieli Kilichowafungukia ni lile anga la maono. Mungu akasema nao usiku, wamelala, wakiwa kwenye maombi. Yusufu ndoto, aliona mwezi na nyota. Kama anga hakuna, angeona nyota na mwezi. Yakobo aliona maono, ngazi imesimamishwa mpaka juu ya nchi. Kwa sababu nini? Kuna anga. Ndoto, alipoamka anga haoni tena angazi, haoni maono, akapata hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kufanikiwa kwa watu wa Mungu wote. Paulo anahangaika kwenye mission ya Mungu kwenda kuhubiri Injili. Bila maono, maono yamekufa, roho wapi ruhusa? Galatia wamezuiliwa, Asia wamezuiliwa, hakuna kuhubiri Injili maeneo haya. Usiku wamelala, Paulo akatokea kwenye maono, anga alipo, malaika angeshukia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakuu wa Uajemi wamejipanga angani. Daniel anaomba, malaika akateremka akasema, nimemwacha Mikaeli anapigana vita, mimi nimekuja kuletea barua ya kujibiwa maombi yako. Anga, ndoto. Bila ndoto, bila maono huwezi kusustain popote. Bila maji huwezi kusafika. Bila ardhi hakuna ustawi wa mwanadamu, maana mazao yote yanategemea kutoka kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Nimechukua mifano ya kufundishia. Ngoja nirudi hapa. Huyu mwanamke akatoka nje ya dunia. Akasema mimi natoka nje ya dunia, sitaki kuchukua vitu vinavyoonekana kwa macho. Kwa hiyo akafuta shuhuda zote. Shuhuda zote. Sijui alisikia na nani aliponaje, akafuta. Sijui na nani, akafuta. Akasema sitaki kitu chochote ambacho kimetumika kama mfano kwa wanadamu, sitaki. Angalia huyu mwanamke alichokisema. Tuko kwenye jambo la kwanza, hatujahama. Kumlingana Bwana. Aliposikia habari za Yesu, huo mstari wa pili sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, neno maana alisema ni maandalizi ya nyumbani. Hakusema mkutanoni, alisemea nyumbani. Maana alisema moyoni mwake, nafsini mwake kwamba maana alisema, okay, niko mstari wa ngapi? Wa 26, wa 28. Maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka akageuka katika mkutano. Akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanaokusongazonga? Nawe wasema ni nani aliyekugusa? Utasemaje nani aliyekugusa kati watu wamekuzunguka na wanakuzingira, wanakusongazonga? Maana yake ni swala la akili. Yesu, na maana una akili. Wewe ni kwamba watu wamekuzunguka na wanakugusa wote hapa. Yesu akajibu nini? Angalia Yesu alichojibu. Waona makutano wanaokusongazonga, nawe wasema nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Sema aliyetenda neno. Sasa utaona hapo kuna sentensi mbili tofauti. Yesu aliguswa mguso ambao waliomzunguka hawajawahi kumgusa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanaomzunguka wana matatizo yao na wamekuja kuanzia saa 2 asubuhi. Huyu mama kaja saa 11 jioni. Alipofika akakuta jamaa wanasubiri time ile ya kuombewa. Yeye akasema huu ujinga, tangu lini Yesu ameombea mtu? Yeye akazunguka. Akapenya, akapenya. Jamaa wanasema, oh, unajua nyinyi mliokuja saa 3, wakina Petro, wakina Yakobo, mliokuja saa 3, sogeni hapa. Wale wa saa 8 mrudi nyuma, mrudi nyuma, mrudi nyuma. Yesu akasema ngoja niwakute wajinga. Yesu naye akasema ngoja tuone. Maana Yesu aponyi bila lile jambo la pili ambalo nataka kulisema, imani.
Sasa ni lazima kufanya toba, maombi na kumlingana Bwana juu ya taifa letu la Tanzania.